Sasa make jana tuliongea alafu ikawa ukaniambia nikutafute hii asubuhi leo. Ehe, ndio maana nimekutafuta sasa. Yale mazingatio niliyoongea jana umeyazingatia ndugu yangu?
Kwanza mimi sijaelewa chanzo ni kitu gani mpaka nafikia hatua hii. Unajua nimesikia mpaka mtu ameweka kwenye mtandao wenu, kwenye group lenu, Dida ndio anafanya hivi na hivi, nimeshaambiwa na watu. Sasa sijaelewa kwamba ni kitu gani kinatakiwa tukifanye.
Sisi tunataka uwache unakoenda. Sisi unakoenda huko ulikoenda huko uache.
Wapi?
Unakoenda Kongo kwa mganga wako hiyo, sisi tunataka uache kwenda. Kama ulivyokuwa mechi ya Simba uliacha hivyo hivyo, na mechi hii sisi tunataka uache. Yaani tunachokitaka sisi ndio iko, hakuna kingine tunachokitaka. Ndio maana tukukwambia vipi ndugu yangu, kama wewe unataka familia yako ikae vizuri na unataka wewe mwenyewe uishi vizuri, basi hii mechi naye vipi kwenye utendaji huko, yani acha, yani wewe wapige nyau. Lakini kama unaitolea macho hii mechi sisi tukasuluhu, ndugu yangu, wewe basi wewe utakuwa kwenye hatari tu.
Hivyo samahani.
Unaona? Ndio.
Wewe uko Tabora, uko Dar es Salaam. Uko Tabora, uko Dar es Salaam.
Mimi yani jana nakwambia hivyo, yani mimi Tabora leo ninaingia leo jioni majira ya saa 10 ninaingia huko Tabora.
Na nisikilize kitu kimoja.
Ndio.
Nataka nikwambie kitu kimoja, unapambana na mtu mbaya sana. Mimi kwenye Tabora sipo, lakini ukitaka kupambana kwenye vitu kama hivi lazima utapoteza maisha. Mimi mtu mbaya, lakini vitu mbaya na naweza kukwambia watu ulipo.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Nisikilize, tunaona nisikilize, nisikilize, na mimi nisikilize.
Nisikilize kwanza. Wewe nisikilize Dida, nisikilize kwanza. Nisikilize. Ulipokaa hapo kuanzia sasa hivi chunga mdomo wako. Ulipokaa kuanzia sasa hivi chunga mdomo wako.
Wewe ni hivi,
Jua ambayo yani jua linawezekana lisizame alafu ukapotea ghafla.
wewe ni mtu
Nisikilize vizuri.
wewe
Nisikilize wewe una yani nisikilize ninachokuambia. Nisikilize, kuwa na adabu na heshima na taazima. Yani ongea kwa mipaka, ongea, una ubaya. Jivunie mganga, jivunie nani.
kwanza
Nisikilize vizuri wewe.
ni hivi, kwanza unamtangazia mtu vibaya. Kwenye Tabora mimi sipo, wala sipo chochote, wala mimi sikuelewi. Kwanza mimi nitawachukulieni hatua kwa kuwa simu yako hapa tunairekodi hapa.
Chukua hatua wewe, nisikilize. Chukua hatua. Sisi hapa unapotuona sisi. Wewe hatua yoyote Dida unaenda kuchukua, chukua, kwa sababu sisi unatufanyia vitu vya hovyo katika timu yetu, alafu tuwezi tukakunyamazia kimya na tuweze tukakuangalia. Hao madunduka Simba uliwaachia na ukaacha, mkauza game kila kitu, tunajua kila kitu ambacho kinachoendelea, mlishirikiana kila kitu.
Kwanza
Alafu wewe mechi yetu sisi inapokuja unaitolea macho. Umeelewa vizuri? Sasa nyinyi inaonekana kama muko kimpira, hamuko kimpira, yani mupo kwa ajili ya timu moja tu.